Kampuni ya reli nchini TRL imesitisha safari za treni za kwenda na kutoka mkoani kuanzia tarehe 19 hadi 21 mwezi huu kwa ajili ya kupisha matengenezo makubwa ya daraja lililopo eneo la njia ya Morogoro kuelekea Mazimbu ambalo liliharibika ili liwe salama zaidi kwa usafiri wa mizigo na abiria.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake leo, kaimu mkurugenzi mkuu wa TRL Focus Makoye Sahani kwa niaba ya mkurugenzi mkuu Masanja Kadogosa amesema matengenezo hayo ni ya lazima kutokana na uzito wa matumizi ya njia hiyo. Hivyo amewaomba wananchi ambao ni wateja wa huduma ya reli ya kati kuwa wavumilivu kwa muda ambao njia hiyo itakuwa imefungwa.
Mnamo tarehe 13 mwezi wa tano, kipindi kile ambacho kulikuwa na mvua kubwa sana, kulitokea ajali ambayo iliinvolve treni yetu ya abiria. Kwa hiyo sasa tulifanya matengenezo ya dharura ili kuwezesha kupitisha treni zetu ambazo nafikiri tumeendelea kutoa huduma kwa wananchi ya abiria na mizigo, lakini sasa tumeona ni kipindi mwafaka baada ya wahandisi wetu kujiridhisha kwamba sasa ndio kipindi mwafaka kwa ajili ya ukarabati wa kina wa hilo daraja ili kuhakikisha usalama.
Kuhusu ujenzi, kwa kujenga usiku tu itakuwa ngumu, kwa sababu inabidi tufunge pale kwa masaa 48 mfululizo, ambapo mashine zetu na vifaa vingine vyote vingi vitaweza kufika pale na kufanya kazi kwa haraka zaidi kuliko ile kwenda na kusimamisha.
Kwa upande wake, kaimu meneja wa biashara wa kampuni hiyo Shabani Jumbe Kito amesema kampuni hiyo inatarajia kupoteza mapato kwa muda huo yanayotokana na kusafirisha abiria wapatao 1000 kila siku kutoka upande wa bara na kutoka Dar es Salaam, lakini kutokana na umuhimu wa usalama wa wateja wao, matengenezo ni muhimu kuliko kujali faida ya kifedha itakayokosekana.
Sasa kibiashara, unapositisha treni hizo, manake umekosa kupata mapato kwa tarehe husika, kwa maana tarehe 19 na tarehe 21, mapato ambayo ungeyapata kwa kusafirisha abiria hao. Lakini kwetu cha msingi ni nini? Kwetu cha msingi ni usalama.
Kisa Mwipiana, Channel 10.